بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu, dhulmu zawjat, ni hutuba ambayo inazungumzia kuwadhulumu wake au kuwadhulumu wanawake. Hii ndiyo hutuba ambayo niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, na leo insha Allahu taala namuomba Allah jalla fi ula aniwezeshe niweze kuikamilisha hutuba hii insha Allah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, katika masala ya ndoa kuna mambo mengi ambayo tunayafanya, na haya mambo tunayafanya hali ya kuwa hatujui ni sehemu ya kumdhulumu yule mwanamke. Yawezekana ikawa labda unalifanya haujui kama ni dhulma, na yawezekana ikawa unalifanya ikawa unafahamu ya kwamba hii ni dhulma. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, naomba ufuatane na mimi hatua kwa hatua ili tuweze kuyajua mambo yaliyosalia. Kama itakuwa tupo nayo, basi tuweze kuyawacha na tuwe tayari kubadilika. Na wale ambao watakuwa bado hawajaingia katika ndoa, lakini wanatarajia kuingia katika ndoa, hii ni sehemu ya elimu waweze kuyafahamu mambo haya, wasije wakawafanyia wake zao ikawa ni chanzo cha kwenda kuziharibu zile ndoa zao. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa min dhulmi zawjati, na miongoni mwa mambo ya kumdhulumu yule mke au mwanamke, akhdhu maliha bighairi wajhi haqqin, ni kuchukua mali yake pasipokuwa na haki, pasipokuwa na ruhusa. Naomba ndugu zangu katika imani, Munielewe na munifahamu, kwa sababu hii ni elimu ya kisheria. Yawezekana yule mwanamke ambaye uliyekwenda kumuoa, kabla haujamuoa alikuwa ana kazi zake anafanya, alikuwa ni mfanya biashara. Wewe ukaja ukamuoa hali ya kuwa yeye ni mfanya biashara. Ile mali ambayo kwamba yupo nayo yule mwanamke, ile mali ambayo kwamba umemkuta nayo yule mwanamke, sio haki yako wewe mwanamume, ile ni haki ya yule mke wako, wala hauna uwezo wa kuichukua ile mali na kuitumia pasipokuwa na ridhaa na ruhusa ya yule mke wako. Au wakati mwingine kuna hawa wake zetu ambao wanacheza vyama hivi, mtu inafikia mahala amepokea pesa yake ya chama, wewe hufai kuichukua ile fedha ambayo ni ya mke wako amepokea kutoka kwenye chama anachokicheza, kwa sababu wewe huna haki ya ile pesa, ile ni haki ya yule mke wako. Unapoihitaji ile pesa, unatakiwa umuombe mke wako. Amekupa fabiha wa ni'ma, amekukataza ile fedha, haufai kumkasirikia wala haifai kumuonyesha dharau mwanamke yule kwa sababu ya kukunyima ile fedha. Yeye ndiyo mwenye haki ya fedha ile, wala wewe huna haki hiyo. Fakathirun minan nisa, wengi miongoni mwa wanawake, khaswatan al-amilati, hasa wale wanawake ambao wenye kufanya kazi, yashtakina istighlala azwajihim lahunna, wanashtakia kesi zinazotoka kwa waume zao kwa kutumia mali yao, wanafaidika na mali yao pasipokuwa na ridhaa ya wake kama wale. Hizi ni kesi kubwa ambazo zipo katika ndoa. Mwanamke anaona ya kwamba hii mali ni yangu, huyu mwanamume hafai kuichukua hii mali yangu pasipokuwa na ridhaa na ruhusa yangu, lakini yeye mwanamume anaona ya kwamba huyu ni mke wangu na cha mke wangu ni changu mimi, kwa hiyo nitakichukua muda wowote na wakati wowote. Wallahi, sheria haikuruhusu kuchukua ile fedha ambayo ni haki ya mke wako pasipokuwa na ridhaa yake. Kwa hiyo wake wengi leo wanashtakia haya mambo wanayofanyiwa na waume zao. Mwanamke kapokea mshahara wake, mwanamke kapokea fedha zake, ameamua kuzihifadhi na kuziweka, anaona ziko salama. Mwanamume yule anazichukua pasipokuwa na ruhusa ya mke wake, anakwenda kuzitumia. Mke maskini akija akitafuta fedha zake, akiangalia mahala alipoweka hakuna kitu. Akimuuliza mume wake, anamwambia nilichukua, nimekwenda kufanyia jambo fulani, mbona hukuniomba? Ah, wewe si ni mke wangu na chako si ni changu bwana. Hapana, watu hawaendi hivyo. Kwa hiyo anasema huyu, yashtakina istighlala azwajihim lahunna, wanashtakia kutoka kwa waume zao kwa kufaidika na mali yake yule mwanamke pasipokuwa na ridhaa yake. Bimaddil yadi ila rawatibihinna, kwa kunyoosha ule mkono mwanamume katika mshahara wa mke wake au wa wake zake. Watasarrufi fi malihinna, na anakwenda kuitawala na kuitumia mali ya wake zake kama wale. Haithu yujbiruha zawju ala nafaqati ala albaiti wal aulad, inafikia kiwango mwanamume anamlazimisha yule mke wake sasa asimamie ile nyumba na vile vile awalishe watoto, awatazame kwa kila kitu. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ana kazi, anapata mshahara mzuri. Kwa sababu gani? Yule mwanamke ni mfanya biashara, anapata fedha, anapata pesa. Hii siyo haki yake mwanamke kwenda kuwasimamia wale watoto na kwenda kuitazama ile nyumba. Kuna mtu ambaye anastahiki aitazame, Naye ni yule mume mwenye nyumba ile. Wa ya'khudhu min maliha ma yasha, na anachukua kutoka kwenye mali ya mwanamke yule anachokitaka, wala haulizi. Haya ni makosa makubwa tunayafanya sisi wanaume. Wa ba'dhuhum yabqa biduni amal, wengine ndo wanabaki pasipokuwa na kazi. Akishajua mke wangu anafanya kazi, akishajua mke wangu ni mfanya biashara, ndiyo anabweteka, hataki tena kufanya kazi. Tunfiku alaihi zawjatu, inafikia mahala ni yule mwanamke sasa ndiye mwenye kusimamia majukumu ya nyumba kama ile. Wa hadha la yajuz, na hili jambo halifai. Biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, la yahillu malu mri'in muslimin, haiwi halali mali ya mtu ambaye ni Muislamu, illa bitibi nafsin minhu, isipokuwa kutumika mali ile iwe ni kwa ridhaa na ruhusa ya mwenye mali, na itumike mali ile kisheria wakati unaichukua mali ile. Mke wako si Muislamu? Si ni Muislamu? Kama mke wako ni Muislamu, basi unatakiwa mali yake usijaribu kuichukua pasipokuwa na ruhusa yake. Watu wakafikia mahala wanatiana ngumi, wanagombana ndani ya nyumba kwa sababu mwanamume hana kitu, anamlazimisha mke wake lazima alichokuwa nacho ampe. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ndiyo haya ya kwamba la yahillu malu mri'in muslimin, haiwi halali kutumika mali ya Muislamu yoyote illa bitibi nafsin minhu, isipokuwa kwa ridhaa ya mwenye mali, na itumike mali ile kisheria. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ad-Dailamiyu kwa nambari 7635. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7662. Wakad aujaba Allahu nafaqata ala zawji la ala zawjati, na hakika Mwenyezi Mungu amewajibisha na kuweka ni sheria kuangalia nyumba, kuhudumia nyumba ni kwa huyu mume wala sio kwa mke. Faqala, akasema Allah jalla fi ula, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, sio wanawake ndio wasimamizi wa wanaume. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo yule mke wako ndani ya nyumba unatakiwa umuhudumie na umtazame kwa kila kitu. Kaangalia Suratu Nisai aya nambari 34, aya 34. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, walahunna alaykum rizquhunna wa kiswatuhunna, na hao wanawake wana haki kwenu nyinyi wanaume kuwatazama katika chakula na katika mavazi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule mwanamke uliomuoa ndani ya nyumba yako, sheria inakwambia umtazame kwa chakula, umtazame kwa mavazi, umtazame kwa kumweka kwenye nyumba iliyokuwa nzuri ambayo inakwenda na hadhi yake. Kwa ufupi, umuhudumie kwa kila kitu kama we mwanamume unavyotakiwa. Kisha Allah akasema bil ma'rufi, yote hayo uyafanye kwa wema, uyafanye kwa wema, haulazimishwi, uyafanye kwa wema. Sio ifikie mahala mwanamke ayahitaji haya mambo yake kwa lazima. Inafikia watu wanatukanana, we ni mwanamume wa aina gani bana? Mchana tumekaa wala hatujakula, usiku ndio hii unaingia usiku, wala hatujui twapika nini, wala hatujui twala nini. Waangalie watoto wamehangaika mchana mzima, wanahitaji chakula. Leo watoto wale hawajui kwapikwa nini.
Haya ni majukumu yako mwanamume, unatakiwa upambane, unatakiwa ujitume, ujue watoto na mke wako asubuhi wanakula nini, mchana wanakula nini, usiku wanakula nini. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2068. Hilo lilikuwa jambo la kwanza katika hutuba yetu ya leo. Wa min dhulmi zauja, na miongoni mwa dhulma ya kuwadhulumu hawa wake zetu, alqaswatu, ni ukatili. Ukatili maana yake ni roho mbaya, roho chafu. Wa shiddatu zaidatu fil muamalati, na mwanamume kutumia nguvu za ziada na kupitiliza katika kuishi na yule mwanamke. Kuna baadhi ya wanaume tunaishi na wake zetu hivyo, unaishi naye lakini wewe ni mkatili kwake yeye. Unaishi naye lakini unatumia nguvu za ziada unapoishi na mwanamke kama yule. Hii ni sehemu ya dhulma ya kumdhulumu yule mwanamke. Yaksu alaiha billisani ahyana, inafikia mahala anamfanyia ukatili kwa kupitia ulimi wake yule mwanamume. Kashatmiha wa la'niha, inafikia mahala anamtukana yule mwanamke na kumtolea maneno ya kumlaani yule mwanamke. Haya yanafanyika, na wakati mwingine hufanyika mbele ya watoto wetu. Mke unamtukana, mke unamsimanga, unamshusha thamani mbele ya watoto wako. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Au taghyiriha bi akhtaiha wa zallatiha, au kwenda kumbadilikia yule mwanamke kwa yale makosa na kule kuteleza kwake yule mwanamke. Mwanamke ni mwanadamu, na kama ni mwanadamu ana sifa ya kukosea. Hakuna mwanamke ambaye yuko perfect katika huu ulimwengu, na kama unamtaka mwanamke ambaye hakosei, wallahi zunguka ulimwengu mzima wala hautompata, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Kwa hiyo mwanamke ni mwanadamu. Sasa baadhi ya wanaume wanapowaona wale wake zao wamekosea, basi wanachukua ni sehemu ya kuwadhalilisha, ya kuwatolea maneno machafu. Haya ni makosa, wapenzi katika imani. Wa hadha mukhalifun lilmawaddati warahmati, na jambo hili linakwenda kinyume na mapenzi ya kweli na ile huruma tulioambiwa na Allah jalla fi ula, baina zaujaini, baina ya mke na mume. Katika ndoa kunahitajika mambo matatu, na ikiwa ndoa haina hayo mambo matatu, jua ndoa yako si ndoa. Ndoa yako ni ndoana, ndoa yako inalegalega, ndoa yako inacheza, wakati wowote ile ndoa inaweza kuvunjika. Jambo la kwanza ambalo linatakiwa kwenye ndoa, asakinatu, ni ule utulivu. Kunatakiwa amani ndani ya ndoa. Ikiwa ndoa haina amani, ndugu yangu, hiyo sio ndoa. Na si maneno yangu, ni maneno ya nani? Allah jalla fi ula, kama tutakavyoona. Jambo la kwanza ni hiyo asakina, utulivu, amani katika ndoa. Jambo la pili, almawaddatu, mapenzi ya kweli. Lazima kwenye ndoa kuwe na mapenzi ya kweli. Hii inamaanisha ya kwamba kuna mapenzi ya utapeli katika ndoa. Kivipi? Yawezekana ikawa Mwenyezi Mungu amekujalia kazi nzuri, amekujalia unafanya biashara, mashaallah, unaingiza fedha, ukataka kwenda sehemu kwenda kumposa au kumuoa mwanamke. Kumbe yule mwanamke ambaye unayekwenda kumuoa wala hakukupenda wewe kama ulivyo, bali amependa nini? Amependa ile pesa yako. Haya ni mapenzi ya kweli? Si mapenzi ya kweli. Na asilimia kubwa leo watu wanakwambia bwana, hapendwi mtu, lapendwa pochi.
Wewe kama hauna pesa huwezi kupata mwanamke unayemtaka. Ndio maana vijana wanaambiana focus katika kutafuta pesa, focus kutafuta hela, bila hivyo utachezewa wewe. Kwa hiyo jambo la pili, almawadda, ni mapenzi yale ya kweli. Ama jambo la tatu, arrahmatu, ndoa inahitaji huruma. Mume amhurumie mke wake na mke amhurumie nani? Yule mume wake. Kuna wakati huruma inahitajika ndani ya ndoa. Kwa hiyo ndoa, wapenzi katika imani, hayo mambo yakipatikana, hiyo yako ni ndoa. Lakini moja tu likakosekana kwenye hiyo ndoa, hakuna ndoa kama hiyo. Qala jalla wa ala fi kitabi, ushahidi ni huu, amesema Allah jalla fi ula katika kitabu chake, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za Allah na miongoni mwa alama za ukubwa wa Allah jalla fi ula, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale nyinyi wanaume Allah alipowaumbia kwa ajili yenu kutoka kwenye nafsi zenu wanawake wa kuwaoa. Yule mwanamke ameumbwa kwa kupitia mwanamume. Mama Hawa ametoka wapi? Ametoka kwenye ubavu wa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo miongoni mwa alama za Allah jalla fi'ula na ukubwa wa Allah ni pale alipowaumbieni nyinyi wanaume kutoka kwenye nafsi zenu wanawake wa kuwaoa. Sasa lengo ni nini? Lengo la kwanza ni hili, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwa hao wanawake, ili mupate amani kwa hao wanawake. Ndiyo maana nikasema ndoa kama haina utulivu na amani, hiyo siyo ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu akasema nini? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu nyinyi wanaume na wanawake pale munapooana ndipo kunapatikana mapenzi ya kweli na huruma. Ndoa kama haina mapenzi ya kweli na huruma, hiyo siyo ndoa. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza akisema, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika ya hilo la kuwaumbia wanawake ili mupate utulivu na mapenzi ya kweli na huruma baina yenu ni miongoni mwa alama za ukubwa wa Allah. Lakini ni kwa nani wanaolijua hilo? Ni wale ambao liqaumi yatafakkarun, watu wenye akili, watu wenye maarifa ya kumjua Allah jalla fi'ala. Kaangalie Suratu Rum aya nambari 21. Wa min alqaswati ma'a zawjati, na miongoni mwa ule ukatili ambao leo tunawafanyia wale wake zetu, ambao tunawafanyia wale wanawake, darbuha wa ihanatuha, ni pale unapompiga yule mwanamke na kumdhalilisha. Kuna wanaume shekhe wana mikono ya haraka. Mwanamke kakosea kidogo, hatua ya kwanza anayoichukua ni kipigo shekhe, anamtandika makofi, wengine wanakula mangumi na mateke, wengine wanachukua kinachomkuta tu pale mbele yake anakichukua, anamtwanga tu yule mwanamke. Lengo anasema anamtia adabu mwanamke kama yule. Huu ni ukatili ambao tunaufanya kwa wale wake zetu. Fayataadda alaiha biyadihi wa nahwi dhalik, anaamua kuunyoosha ule mkono wake mwanamume kwa kumfedhehesha yule mwanamke na kwa kumwaibisha yule mwanamke. Yaani mwanamke anapigwa ndani ya nyumba mpaka majirani wanajua anafanya nini, anakung'utwa shehe. Nyumba zenyewe si ndio hizo, siri hazina, si ndio? Mtu akikung'utwa lazima utasikia tu shehe. Mtu anapigwa hana huruma shekhe na yule mke wake, mke ambaye anamlelea watoto wake, mke ambaye anamuangalilia nyumba yake, mke ambaye anamuondolea matamanio na shahwa zake, mke ambaye anamuhudumia kwa kila kitu, lakini wallahi anamtandika, hana hata huruma naye mwanamke. Wakad yastadillu ba'du al-azwaji ala fi'lihim hadha, Na huenda wakatolea dalili baadhi ya wanaume wenye kufanya kitendo hicho katika jambo lao hili, biqauli jalla wa ala, kwa neno la Allah jalla fi ula, wallati takhafuna nushuzahunna. Hii ndiyo aya wanayotegemea wanaume wengi eh? Sasa naomba tusikilize vizuri eh? Wallati takhafuna nushuzahun, Mwenyezi Mungu anasema na wale wanawake ambao mnahofia utovu wa adabu wao na utovu wa heshima kutoka kwao. Allah anasema nini kwa wanawake hao? Faidhuhunna. Hatua ya kwanza Allah anasema wapeni mawaidha. Allah hakusema wapigeni. Usichukue hatua ya kwanza ya kumtandika yule mwanamke. Hatua ya kwanza faidhuhunna, wapeni mawaidha. Na kuwapa mawaidha, kama wewe mwenyewe waweza binafsi kulifanya, lifanye hilo jambo. Kama unahisi kwako wewe hakusikilizi, tafuta shekhe au tafuta mwalimu wa kike, sheikha, uende ukampeleke akaongee na mke wako, amuelimishe masala ya ndoa haya, haki za ndoa za mume ni zipi na za mke ni zipi, ili aweze kuelewa mwanamke yule. Sasa ikiwa yale mawaidha hayakufanya kazi, ndio tunakwenda kwenye sehemu ya pili, wahjuruhunna fil madaji'i. Allah anasema wahameni katika malazi, yani katika vitanda, zile sehemu mnazolala, basi ondokeni mlale chini. Hapa kuna makosa baadhi ya wanaume wanayafanya. Ikiwa nyumba yake ni kubwa, mtu anaondoka kile chumba anacholala yeye na mke wake, anakwenda kulala chumba cha wageni. Hii ni makosa. Mwanamke yule hawezi kuihisi ile adhabu unayompa. Au mwingine anafanya makosa makubwa kabisa, anaondoka anakwenda kwao, anakwenda kwa mama yake, anakwenda kulala huko. Mbona mwanangu uko hapa saa hizi? Mke wako na watoto wako umemwachia nani? Ah, yule mwanamke mshenzi sana bwana, leo atalala peke yake nyumba zima lile. Ndugu yangu, unatengeneza mazingira mabaya. Sheria inakwambia utoke kitandani ulale mwenyewe chini, jidhalilishe, jishushe we mtoto wa kiume. Kama yule mwanamke kweli ni mcha Mungu, anamuogopa Allah jalla fi'ala, hawezi kulala usiku mzima kitandani ili hali mume wake amelala wapi? Chini. Lazima atateremka kitandani, atakuja pale chini. Mume wangu we, naomba yaishe, adhabu unayonipa sio saizi yangu, tafadhali nimekosea na kuomba msamaha mume wangu, mimi ni mwanadamu. Basi unapoombwa ule msamaha ukubali, murudi kitandani. Lakini ikiwa ni yule mwanamke ambaye umejishusha, umelala chini, yeye wala mshipa haumgongi, akwambia lala mwaka mzima, wala hautoniona mshipa kunigonga nikateremka kukufata hapo. Kwanza ndio vizuri umenipa nafasi. Sasa huyo ni mshenzi, huyu ndo ambaye anastahiki kipigo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nini? Wadribuhunna. Hatua ya tatu sasa, wapigeni. Lakini sasa hapo wapigeni ambao mnategemea kuwapiga wale wanawake kupita kwenye aya hii, wallahi kuna watu wanafanya kipigo cha aina ambayo sio kizuri. Anamtandika yule mwanamke shekhe, mpaka ukija ukimuona we mwenyewe uloletewa kesi kama shekhe wamuonea huruma. Wallahi mwanamke ana manundu, huku ana nundu, huku ana nundu, domo limevimba, huku limekatika. Shekhe, umefanyaje shekhe? Nimempa mawaidha amekataa shekhe. Nimemuhama kitanda hakunielewa shekhe. Mimi nimemtwanga na hii ndiyo adabu hii, lakini bado anielewi tu. Shekhe, hiyo ni adabu kweli? Hiyo si adabu shekhe, hayo ni mateso na ukatili ambao unaofanya. Tutaona kumpiga mwanamke sheria inasemaje, sio kama unavyofanya wewe. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa in ata'nakum, na watakapowatii hao wanawake. Umempa mawaidha, Umemuhama kwenye kitanda, umempiga, akaamua kurudi sawa, akaingia kwenye laini na barabara ya sawa. Sasa atakapokutii yule mwanamke, Allah anasema fala tabghu alaihinna sabila, musiwatafutie njia nyingine ya kuwadhulumu. Kama ashaomba msamaha, yamekwisha, yamekwisha. Peaneni mikono, mkumbatiane, habari nyingine ziendelee. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 34. Wa hadha dharbu, na hiki kipigo ambacho leo tunawapiga wanawake, laisa fi haqi kulli zawjatin, hakimstahiki kila mke. Sio kila mke anapigwa tu kwenye ndoa. Wa innama fi zawjati nashizi, hakika si vinginevyo kipigo hiki kinakwenda kwa mwanamke ambaye hana adabu. Na mwanamke gani ambaye hana adabu? Utamjua vipi mke wako hana adabu? Walmar'atu nashizu hiya, na mwanamke ambaye hana adabu ni huyu almurtafi'atu ala zawjiha, ni yule ambaye anakuwa juu ya mume wake. Yani mwanamume hana sei ndani ya nyumba shehe, mwanamke ndo anaitawala ile nyumba, yeye akisema ndiyo sheria shehe. Mwanamume ni sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Ukimuona mke wako yeye anahitaji kuwa juu yako, fahamu huyo mwanamke hana heshima na adabu. Sifa nyingine ya mwanamke huyo, atarikatu li amrihi, huwa anaacha amri ya mume wake. Mume wake anapomuamrisha jambo alifanye, mwanamke yule hayuko tayari kulifanya hilo jambo. Mfano, mke wako amekuaga shekhe, au anakuomba ruhusa. Maana siku hizi wanawake hawaagi, hawaombi ruhusa, yani wao wanajitokea tu, akishafika huko anakokwenda ndo anakupigia simu. Huu ni mtihani mkubwa sana kwa wake zetu shekhe. Sasa mfano mwanamke yule anaomba ruhusa kwa mume wake, mume wangu, inshallah kesho nimepanga naenda kuwatembelea wazazi. Alafu na wewe ukamwambia, ah, mke wangu, hata mimi pia muda mrefu sijawatembelea wazazi wako, naomba basi inshallah nisubirie jioni nikirudi tutakwenda pamoja kuwasalimia wazazi. Tumeelewana vizuri lakini eh? Wewe enda zako kazini ukijua ya kwamba moja kwa moja mke wangu atafanya nini, atanisubiria tuende kwa wazazi. Lakini maal asafi shadid, kinachotokea sasa, wafika kazini, watoka, ukirudi nyumbani, mlangoni wakutana na bonge moja la kufuli. Shekhe, huyo mke wangu yuko wapi? Wainua nini sasa? Simu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullah. Uko wapi bwana? Ah, mimi bwana nimeona nikuache, nimetangulia, niko nyumbani. Ah, si tumeagana tuondoke pamoja. Ah, hawa ni wazazi wangu, si wazazi wako bwana. Hivi kama ni wazazi wako ungekaa mpaka saa hizi mimi nikusubirie ndo twende kwa wazazi wako? Ah, kama wewe anifuata njoo, na kama una habari na mimi pia kaa, nitarudi nyumbani. Huyu mwanamke hana adabu, hana heshima. Lakini sifa ya tatu, walmu'ridatu anhu, ni mpingaji wa kila kitu kwa mume wake. Kila anachoambiwa na sipo tayari, mimi ni mtu mzima na akili yangu bwana, hicho kitu siwezi kufanya. Huyu mwanamke hana heshima shekhe. Sifa nyingine, almubghidatu lahu, huwa anamkasirisha mume wake kila mara, huwa yule mume anakasirika kutokamana na nani? Na mambo ya mke wake. Huyu ndio mwanamke ambaye hana heshima na adabu. Kama itakuwa zile sifa mbili hazijatosha, kumpa mawaidha, kumuhama, bado haja kuwa sawa. Sasa kipigo cha muhusu huyu unatakiwa umshtue kidogo, lakini kumpiga kwenyewe sio usoni, haifai. Hii sehemu ni sehemu tukufu ya jamaa. Mtume amekataza Muislamu kumpiga Muislamu mwenzake usoni. Kuna sehemu nyingine katika mwili mpige kipigo kiasi, ili ashtuke ya kwamba nimeolewa hapa. Msije mkaenda fanya hivyo basi mkanitafutia matatizo eh? Nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir utakwenda kuyapata maneno haya.
Wakad ajmaa almufassirun, na hakika wamekubaliana wanaotafsiri Qur'an, ala anna darba huna, ya kwamba kipigo mahala hapa tunapopazungumzia huwa darbu taadibiyun, ni kipigo cha kumwadabisha, cha kumtia adabu kidogo yule mwanamke, ghairu lmubarrahu, siyo kipigo cha kwenda kumfanya akaathirika na kupata majeraha. Qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, amesema mwanachuoni Al-Hasan Al-Basri, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, yani anamaanisha kwenye kipigo hichi ghaira muathirin, ni kipigo ambacho hakitomuathiri yule mwanamke, hakitoacha majeraha, hakitoacha maumivu makali kwa yule mwanamke. Kaangalia tafsiru Ibn Kathiri, hayo maneno utayapata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ningependa tuangalie jambo la mwisho insha Allahu ta'ala. Wa min dhulmi zawjati, na miongoni mwa kumdhulumu yule mwanamke, adamu al-adli baina zawjati, ni kuto kufanya usawa na uadilifu kwa wale wanawake tulowaoa. Liman kana lahu aktharu min zawjati, hii ni kwa nani? Ni kwa yule ambaye atakuwa na mke zaidi ya mmoja. Unapokosa kufanya usawa na uadilifu kwa hao wake zako, tambua ni sehemu ya dhulma unaifanya. Kad yamilu zawju ila wahidatin minhunna, inakwenda wakati mwingine mwanamume kulemea upande wa mke mmoja kutokamana na wale wake wengi aliyokuwa nao. Wayadharu al-ukhra muhmalatan, anawaacha wale wake wengine ni kama mfano waliopuuzwa, waliotengwa, hawana maana. Yeye katika wake wake wanne au watatu au wawili, wake ni mmoja tu, hao wengine amefanya nini? Amewaweka pembeni. Shekhe, huu ni mtihani ambao tunaufanya. Au yankusu fi nafaqatiha ala ma yu'ti zawjatahu al-ukhra, au inafikia mahala katika yale matumizi anayoyatoa anampunguzia huyu mwanamke kwa sababu ya kumpa yule mwanamke mwingine. Yani mwanamke huyu anakula vinono, anachohitaji anapewa, lakini huyu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akiulizwa hasa hasa inakuwa ni mke mkubwa, kwa sababu wake wengi huwa wana fikra na mawazo. Yule ambaye anayeolewa ndiyo gari iko barabarani, ikiingia nyumbani inachukua haki zote, na yule ambaye ni mkubwa huwa tayari yeye ashatumika kwa wakati wake aliyotumika, kwa hiyo mambo yake yale ya raharaha yasahau. Sasa haya ni makosa ambayo wanaume tunayafanya. Sasa inafikia mahala yule mke mkubwa anaachwa kama alivyo, yani kama mfano wa kitu ambacho hakina thamani, habari zote zinaenda kwa mke mdogo. Yawezekana wakati mwingine mpaka yuko kwa mke mkubwa, shekhe, amelala kashavuta shuka au brangeti, simu yaingia kutoka kwa mke mdogo, salamu alaikum mume wangu. Alaikum salam. Wallahi kichwa cha niuma mimi leo, sidhani kama nitalala peke yangu. Siku si yake shekhe. Na yule mwanamume alipokuwa bwege na mjinga, mapenzi yamemtawala, anainuka pale pale, shekhe, mke wangu inshallah tutaonana kesho. Kwenda wapi? Yule mke mdogo amenipigia simu, ajisikii vizuri bwana, tutaonana. Haombi ruhusa aaga, wakati ile ni haki ya yule mke, ile siku ni ya kule, anatakiwa aombe ruhusa, akae na mke wake, amwambie mke wangu we, nimepigiwa simu kutoka kwa mke mdogo, hali yake si nzuri, naomba uniruhusu angalau nikamuone. Akiwa sawa inshallah nitarudi, au kama hukuniona inshallah basi utaniona kesho, na hii siku pia itakuwa ni sehemu nitakuja kuilipa. Simeelewana vizuri sheikh? Lakini wewe kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, kama watu wanavyoitumia, chuma kinasimama kinavaa magwanda na nguo zake, huyo Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Wa man yafalu dhalik, na mwenye kuyafanya hayo, yadkhulu fi qauli nabii sallallahu alayhi wasallam, anaingia kwenye kauli ya Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, idha kanat inda arrajuli imra'atani, pindi anapokuwa mwanamume yuko na wake wawili, falam ya'dil bainahuma, na asifanye usawa na uadilifu baina ya hao wake wawili, jaa yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, washiquhu saqitun, na ubavu wake mmoja huu umezama. Wa fi riwayatin washiquhu mailun, ubavu wake huu umefanya nini? Umezama. Kama leo vijana wakitembelea ubavu wanaona ni fashion, si ndio? Kijana wamuona anatembea alafu ubavu mmoja uko chini anadunda kama spring ya gari, kumbe ni ujinga mtupu. Sheikh. Mwanamume ambaye hafanyi usawa na uadilifu, siku ya Kiyama anakuja ubavu wake mmoja umeenda chini. Kila anayemuona anajua kwamba yule alikuwa na wake wengi, lakini alikuwa hafanyi usawa na uadilifu baina ya wake hao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1141. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 761. Ilam akhi almu'min, jua ndugu yangu Muislam, jua ndugu yangu mu'min, anna Allah lamma abaha at-ta'adduda fi zawaj, kwamba Mwenyezi Mungu alipoweka ruhusa ya kuoa wake wengi, ishtarata fihi, ameweka sharti ndani ya wake hao, al-adla baina zawjat, kuwe na uadilifu baina ya hao wake. Sharti la wewe kukuwezesha kuingia kwenye ndoa ya mke zaidi ya mmoja, uwe unaweza kufanya usawa na uadilifu. Usawa huu na uadilifu ya jamaa ni katika sehemu ya mavazi na katika sehemu ya chakula na katika sehemu ya pale mahala anapoishi. Lakini uadilifu mwingine unatushinda na Allah ametutetea sisi wanaume. Uadilifu huo ni wa mapenzi. Hauna uwezo wa kuwapenda wake wote sawa, yaani mke wa kwanza mpaka wanne, ama kama una wawili, wa kwanza na wa pili, eti uwapende mapenzi sawa sawa, hilo halitowezekana na halitowezekana. Kwa sababu gani? Halipo katika uwezo wako, lipo katika uwezo wa Allah jalla fi'ala. Rudi kwa watoto wako nyumbani, una watoto wawili, watatu, wanne mpaka watano. Katika wale watoto kuna mmoja utampenda zaidi kuliko wengine. Hayo ni mapenzi Sheikh. Allah ndo aliyoyaumba hayo mapenzi Sheikh. Lakini tu hautakiwi unapompenda mke mmoja kuliko mke mwingine, basi ukamuonyesha yule unayempenda zaidi kwamba wewe wampenda, kila kitu wamfanyia. Yule ambaye humpendi, mapenzi yamepungua kidogo, ukamuonyesha ya kwamba mimi sikupendi. Hii ni dhulma unafanya sasa. Fa in lam yakun inda ar-rajuli al-qudratu ala al-adli, ikiwa mwanamume hana nguvu na uwezo wa kufanya huo uadilifu, fayaktafi bizaujatin wahida, anatakiwa atosheke na mwanamke huyo. Kwa hiyo hii inamaanisha kila mwanamke mwenye nani, kila mwanamume mwenye mke mmoja huwa hawezi kufanya uadilifu, si ndio? Kila mwanamume mwenye mke mmoja hawezi kufanya uadilifu. Sijamaanisha hivyo ya jamaa. Hapa tunamzungumzia mwanamume mwenye wake wengi, kama hawezi kufanya usawa na uadilifu, basi yamtosha mwanamke huyo mmoja. Hata la yadhlima ahada zawjatihi, mpaka isifikie mahala akadhulumu mke mwingine. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Na hii ndiyo aya wanawake hawataki kuisikia. Mwenyezi Mungu anasema oeni kutokamana na wale wanawake wale muliowapenda, kuanzia wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Hisabu imeanza na wake hawa wawili. Una uwezo kwa siku kama waoa, piga wawili kwa pamoja shekhe. Una uwezo piga watatu kwa pamoja shekhe. Una uwezo piga wanne kwa pamoja shekhe. Ndivyo hisabu ilivyokuja. Kisha Allah akasema Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mtahofia hamwezi kufanya uadilifu na usawa, basi mwanamke huyo mmoja anafanya nini? Anakutosha. Ndio maana nikasema yawezekana we mwenye mke mmoja uadilifu umekushinda, ndio maana ukaamua kubaki na hicho kimoja. Na afadhali huyo shekhe, kuna wengine hawana kabisa. Mtu anakula shekhe, anashiba, anapiga mazagazaga, anashiba, anapiga majuisi na mafruti shekhe, anatengeneza shahawa. Sasa wamuuliza hizo shahawa wazipeleka wapi? Kama si mzinifu huyo mwanamume, tusiambiane kama kuna uchamungu hapo. Kama si mzinifu huyo mwanamume huyo, anapanda mnazi na mkono mmoja. Wale wenye akili wamenielewa shekhe. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 3. Fahdhar ayuha zawj, tahadhari ewe mwanamume, antadhlima zawjatak, usije ukamdhulumu mke wako. Fatarfa'u yadaha ila alhakami aladli, akainua mkono wake kwa yule ambaye ni hakimu, ambaye ni muadilifu, hamdhulumu yoyote, ambaye ni Allah jalla wa ala. Fayakunu bidhalika halakuk, wakati mwanamke anainua mikono anakuombea maangamivu na mabaya, ikawa ndiyo chanzo cha wewe kuangamia duniani. Leo kuna wanawake shekhe, alipoolewa na mume wake mapenzi yalikuwa raha raha, nje nje shekhe. Mwanamume yule alikuwa hana kitu, lakini yule mwanamke kamvumilia, yule mwanamke kala shida naye, kala tabu naye, mpaka Mwenyezi Mungu akaja akayanyoosha mambo yao yakawa super, yakawa sawa kabisa. Baada ya kuwa sawa, akakaa chini na mke wake, mke wangu we, wallahi naona sasa hivi mambo sio mabaya, naomba kuongeza mke wa pili. Na sio lazima mke akisema sitaki eti kwamba ni amri imepita. Hakuna hiyo. Hata akisema sitaki, oa shekhe, amri alotoa ni nani? Ni Allah. Lakini ule ni ubinadamu tu, nimetoka naye mbali, wacha nikae naye nimueleze, mke wangu mimi nataka kuoa mke wa pili. Sawa mume wangu, nenda ukaoe. Chuma hicho kikaenda kuposa shekhe, kikaoa. Baada ya kuoa tu shekhe, raha anazozipata kule ni tofauti na anazozipata kule. Tayari anaanza kumdharau yule wa kwanza alomtoa mbali shekhe, anamdharau, hana maana kwake, ikawa analemea kule shekhe. Kule anakaa wiki nzima, huko anakuja siku mbili shekhe. Lakini mume wangu, mimi si ni mke wako bana, najua hilo, wala sitaki kufundishwa katika hilo. Sasa kama walijua, mbona wanidhulumu? Siku zangu pia za kulala wanidhulumu. Wewe utanipa nini bwana, ushachoka. Niache nile raha kule. Ni sawa sawa unaponunua gari jipya na una gari la zamani, inakuwaje? Ni gari gani ambalo utapenda sana kutoka nalo kwa marafiki zako? Si ni lile jipya, si ndio? Ukitoka na kile chuma, jamaa wenyewe wanakuambia chuma hicho, plate namba ya mwaka huu hiyo. Lakini yule wa kitambo hata ukitoka naye ukaenda naye sokoni, watu wanakuambia shekhe ni mtihani shekhe. Uadilifu ndio unatakiwa katika hilo, kwa sababu utakapomdhulumu yule mwanamke akaamua usiku wa saa 9 kukaa kwenye mswala na kumlilia Allah jalla fi'ula juu ya dhulma unayomfanyia, wallahi Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Dua yake Allah ataipokea. Ile ni nini? Ni dua ya mwenye kudhulumiwa, na dua ya mwenye kudhulumiwa haina hijabu wala pazia mbele ya nani? Allah. Yawezekana ulikuwa na kazi nzuri, baada tu ya kuwa mke wa pili na kumdhulumu mke wa kwanza, akawa analia kwa Allah, kazi inafanya nini? Inatoweka. Sasa siku hiyo enda kazini, ukifika bwana, shekhe bwana, samahani, naona leo tutaachana. Kuna tatizo gani bosi? Naona utendaji wako wa kazi umeshuka sana, kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine. Barua hiyo. Warudi nyumbani, mabega yamekuteremka, waanza kuzungumza maneno mengi. Wallahi kuna wachawi hapa, hapa kuna wanga na wachawi wameniroga. Yaani mambo yangu kuwa mazuri tu, siku kadhaa nimeongeza mke wa pili, pia limewauma. Limewauma wapi? Unamdhulumu mke wa kwanza, ndio maana Allah anakupa hiyo adhabu. Namaliza na kauli ya mshairi anasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran Usijaribu kumdhulumu mtu ikiwa una uwezo wa kumdhulumu. Fadhulmu tarjiu ukubahu ila nadam, ile dhulma ile mwisho wake inakuwa ni majuto, mtu anakuja kujuta baadaye. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihu, macho yako yanalala, yule ulomdhulumu yuko macho, hajalala shekhe, amekaa anamlilia Allah, machozi yanamwagika. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea wewe mabaya na jicho la Allah halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kisha alafu unakuja sema kuna wanga wamekuroga wachawi mpaka umefutwa kazi. Mchawi wako ni ule uadilifu uliokosekana baina yako wewe na wale wako zako. Wapenzi katika imani, hutuba yangu ya kuwadhulumu wanawake imekomea hapa insha Allahu taala, lakini natoa angalizo, hutuba inayofuata insha Allah itakuwa ni dhulma ya sisi wanaume kudhulumiwa na wanawake. Sio kwamba eti hatudhulumiwi, humu ndani twadhulumiwa shekhe na wanawake wengi, lakini mtu kukufesi kama mwanamume kuja kuambia shekhe, nadhulumiwa kule nyumbani. Wadhulumiwa nini shekhe? Mwezi mzima nimenyimwa nyama shekhe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.